Mtazamaji wa Chamber Talkshow, moja kwa moja tunaye Master Sule ambapo yeye ni mchambuzi wa soka makini kweli kweli. Master Sule, habari za leo?
Salama, habari yako?
Safi, tumeangalia wote mpira kwa mzee Mpembe pale.
Ya, kabisa.
Nini umekiona?
Simba walikuwa bora kwenye kushambulia, wakiwa wanashambuliwa na counter wanaenda kwao, lakini hawakuwa bora kwenye matumizi ya nafasi, naweza kusema hivyo. Walipata nafasi ambazo hazikuwa clean chance, lakini kwa level kama ile ndio nafasi ambazo zinapatikana. Kwa hiyo walikuwa wanakosa kwenye matumizi sana ya nafasi.
Unaposema matumizi ya nafasi unamaanisha nini?
Yaani kwamba walikuwa wanapata nafasi lakini wanashindwa kuitumia. Unaona kuna nafasi kadha wa kadha wanashindwa kutumia, wanafika kwenye hafu ya Wydad lakini wanashindwa kutumia. Yaani kwa leo hakuwa na nafasi clear chance, lakini ndio aina ya nafasi ambazo unategemea kuzipata kwenye michuano kama hii. Lazima uzitumie. Hakuna nafasi clean sana ambayo unaitegemea kwenye siku kama hizi. Kwa hiyo lazima waongeze hapo kwenye utumiaji wa nafasi.
Goli moja walilopata Simba, hili lina maana gani kwao?
Ya, lina kwanza litawapa pressure wenyewe kwa maana ya Wydad ataenda kwenye mchezo wa nyumbani akiwa na kutafuta alama, kutafuta kwanza goli la kuongoza walau awe sawa na Simba. Kwa unaona goli moja, pressure itakuwa kubwa sana kwa Simba kuelekea kwenye mchezo pale Mohamed wa tano. Lakini kama nilivyo kwenye hatua hizi za robo finali, nusu finali, ndio aina ya magoli ambayo yanafungwa goli moja, 2-1, 2-0. Kwa hiyo sawa, naweza kusema funga goli moja ni dogo, lakini ndio aina ya magoli. Kwa hata kwa Wydad kule tusitegemee kuona labda mvua ya mabao. Ya Simba wenyewe wataenda kwa tahadhari hiyo, akijua kwamba tumefunga goli moja, tunahitaji tujitahadhari, tusiruhusu magoli zaidi hapo.
Dakika 5 za mwisho ama 10, Wydad wameonekana kuchangamka sasa, lakini baada ya kuchangamka kidogo Simba kama walianza kuvurugwa. Wanaweza kweli kama moto ule wakiuanza dakika ya mwanzoni tu ya mchezo mkondo wa pili.
Ya, na ndo maswali mengi yanakaa hapo. Yaani namna gani Simba ataenda kuzuia ngome ya Wydad, kwa maana ya tunategemea kwamba Wydad ataenda kutumia uwanja wake wa nyumbani kuanzia kushambulia kwa dakika ya kwanza akiwa tayari ameshapoteza goli moja. Kwa hiyo tunatarajia sasa tuone Simba atakuja vipi kuzuia. Kile alichotuonyesha kwa dakika za mwisho ndio nusu ama theluthi, unaweza kusema hivyo, ya kitu ambacho tutaenda kukiona kule Mohamed wa tano. Kwa hiyo maswali mengi yako hapo, Simba anaenda vipi kuzuia, lakini so far wameshapata ladha kutoka kwa Raja ya Casablanca kwenye uwanja ule ule uliopita. Kwa hiyo na baada ya pale Simba wanaonekana wame progress kutokea pale. Kwa hiyo inawezekana pia na wenyewe wakawa na faida, wakajua jinsi ya kwenda kucheza kwenye mchezo wao wa marejeo.
Licha ya ushindi huu, lakini Chama kama kuna sehemu alidelay kuweza kutoa pasi kwa Baleke aweze kufunga. Hii Chama inamaanisha nini kwake, au ndivyo alivyo kwamba wakati mwingine mpira wake ukoje?
Yeah, nafikiri ndio Clatous Chama. Clatous Chama sio mchezaji ambaye yuko direct sana kuelekea kwenye goli. Mara nyingi huwa anataka apate hadi zile nafasi ambazo zaidi ya 90% aweze kutengeneza nafasi zaidi ya 90% afunge. Kwa hiyo kwa alichokifanya Chama ilikuwa kuna space aweze kutoa pasi, lakini ndio kawaida yake, huwa anacheza hivyo siku zote. Mara kadhaa huwa inamlipa, lakini nyakati ambazo haimlipi ndio kama vile maswali yanabaki mengi, kwa nini asingetoa pasi? Like kama angekuwa mchezaji ambaye yuko direct kama Kibu, Sako, Saido, Ntibazonkiza, ya tungetegemea kuona lazima anatoa pasi, lakini Chama ali delay na mpira akaingia kwenye box na nafasi ikapotea hapo.
Saido. Mwisho kabisa, Simba waingieje mchezo unaofuata?
Waingie na tahadhari sana ya kujilinda, wa expect kushambuliwa kwa dakika zote. Na kushambuliwa na Wydad. Wydad sio timu ambayo ina enjoy kumiliki mpira, kwa maana wanakuja kwa kasi. Kwa muda mwingi watakuwa kwenye eneo lako, lazima uweze kublock kwenye eneo lako. Low block ndo ambayo unaitegemea kwa Simba. Kwa lazima waje na mentality ya kuwazuia Wydad kwenye eneo lao na makosa wasiruhusu kwa mengi. Leo kipindi cha kwanza Simba alikuwa na makosa mengi kupitia kwa Joash Onyango. Makosa yalikuwa mengi sana. Kwenye mchezo wa kule Mohamed wa tano wasiruhusu kabisa makosa namna ile. Referee anaweza akawa against wao, pressure ya washabiki kwenye uwanja wa Mohamed wa tano ikawa pia atmosphere iko against wao, kwa lazima waingie na discipline kubwa ya kujilinda.
Sule, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Ya, shukrani sana.